Umekuwa ni golikipa mzuri na bado kijana mdogo, labda malengo yako kiujumla?
Nachoweza kusema mengine mipango ya Mungu. Mimi nadhani kila mchezaji anacheza, achezi ili mradi kujifurahisha. Kila mchezaji anacheza anakuwa na plani, anakuwa na malengo yake. Mimi malengo yangu kufika mbali zaidi. Kwa sababu nimeshacheza hapa nyumbani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa sidumu sana kwenye baadhi ya vilabu, lakini nafikiri imani nitafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Siku ya Jumamosi nchini kwetu kuna dabi ambao timu kubwa za Simba na Yanga zitakuwa zinacheza, lakini katika dabi hiyo kuna magolikipa wa timu ya taifa wawili na wanawezekana wakacheza wote. Kimtazamo wako wewe unadhani golikipa gani ambaye anakuvutia, labda unadhani yupo kwenye kiwango bora kati ya Metacha labda na mtu kama Manula?
Wote nawapenda kwanza. Na wote wanafanya vizuri. Aishi, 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 Aishi katika magolikipa nimekuanza kufanya nao kazi, nilianza na Aishi zamani kidogo kwenye maboresho ile. Kwa hiyo Metacha pia naye ni mdogo wangu, naye anafanya vizuri pia. Mimi na imani wote watafanya vizuri na waombea kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini Simba umeonaje leo kwenye mchezo wanapata matokeo ya kwanza?
Walikuwa vizuri, walikuwa vizuri. Ndio maana wamepata matokeo, kwa sababu mnapocheza game anayeshinda ina maana alikuwa vizuri. Kama hauko vizuri hauwezi kushinda.
Finally wewe baada ya game unajisikiaje lakini?
Mimi namshukuru Mungu tu mechi imeisha salama. Kwa upande wetu hakuna majeruhi ambaye labda ana majeruhi makubwa, na kwa upande wa Simba kama yupo basi Mwenyezi Mungu amtilie wepesi. Kikubwa game imeisha salama, tunamshukuru Mungu.
Shukrani.